Kwanza ya udhu ni nia. Si lazima Kiarabu, waweza kutia nia kwa lugha yote unataka. Muhimu iko nini? Ile nia iko. Mahali ya nia ni wapi? Ndani ya roho. Unaweka nia ndani ya roho, nataka kushika udhu, nataka kuosha, nataka kujiosha kwa ajili ya ibada ya swala, nataka kujiosha kwa ajili ya kuwa na tahara. Lakini kutamka, wanachuoni wanasema kutamka nia ni sunna. Kama ni Kiarabu, kama unahifadhi Kiarabu alhamdulillah, kama haiko Kiarabu hata Kiswahili. Nawaitu rafa alhadath, yani nawaitu tahara, nawaitu tahara li swala, najiosha kwa ajili ya swala, najiosha kwa ajili ya tahara. Kutamka hivyo ni sunna. Watu wengi wanapuuzilia jambo la nia, na nia ni kitu muhimu sana. Ibada zako hazitakubaliwa bila nia. Katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna rajula la yusalli 60 sana, yani kutatokea mtu anaswali umri wake mzima, ana mpaka anaeneza miaka 60 yuafanye ibada zote, lakini Mwenyezi Mungu hakumtakabalia, hakumpokelea hata ibada moja. Kwa nini? Kulikuwa kosa, alikuwa anakufanyia kosa na akaishi na ile kosa. Ndio pale elimu, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu sana. Na wanachuoni wanasema kutamka ile nia, kuitamka inasaidia moyo. Na baadhi ya miji ukaenda nia, wanakuwa wanakukumbusha watu nia ya kitu fulani, nia ya kitu fulani. Ama utasikia imamu hafundishe watu, lakini utamsikia yeye mwenyewe anaweka ile nia ili nini? Ipate ukumbusho kwa watu wengine. Na mfano wa nia, ngoja nipatie mfano mdogo ya nia. Watu wawili wanaingia msikitini. Mmoja akaingia msikitini swalati maghrib, hapo hapo msikitini kantia nia ya itikafu. Anasema nawaitu itikafu madumtu fi hadhihi masjid, fi hadha almasjid. Anasema natia nia itikafu muda wote nitakuwa katika msikiti. Mmoja anaingia na ile nia, na mwingine akaingia msikitini hakuweka nia itikafu. Huyo mwenye aliingia msikitini akaweka nia itikafu, sana baki msikitini, anafuata darsa ama anasoma Qur'ani, anafanya dhikri, anafanya tasbihi zake, ama anaeka zake, ama hafanye chochote. Kama analala kabisa, na aliweka nia kuingia msikitini ya itikafu, huyu anahesabiwa yuko katika ibada mpaka wakati atatoka msikitini. Wa pili aliyoingia msikitini hakuweka nia ya itikafu, ataandikiwa ibada ya hizo ibada za anafanya peke yake. Aliswali ni ibada anapata, analipwa, anafanya suna ibada analipwa, anasoma Qur'ani analipwa swala. Mfano akapatiwa na usingizi akalala, hajaandikiwa nia itikafu. Maana yake yeye anaikaa tu zake msikitini, hana thawabu yoyote. Njo tofauti ya nia ya mwenye aliweka nia na mwenye hakuweka nia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi mara rawahu Sheikhani, fa innamal a'mal binniyat, yani ibada zote. Sikilizeni vizuri hii hadithi wanazungumza wanachuoni, ni hadithi nzito sana. Innamal a'mal binniyat, yani kila vitendo zote vinalipwa kulingana na nini? Na nia. Na wanachuoni wa fiqh wanazungumza, wanasema innama tuhsabu atakalifu shar'iyyati albadaniyati aqwaluha wa af'aluha sadiratu min almu'minina bihasbi niyat. Bihasbi niyat. Wanachuoni wanasema ibada zote na vitu ya mubah ukitaka kuvigeuza kwa ibada zote zinaangaliliwa kwa nia. In fa in khairan fa in kana khairan fa huwa khair, fa huwa khair. Ikiwa kama ulitia nia nzuri unalipwa kutokana na nia nzuri. Wa in kana sharran fa shar, na ikiwa kama ni shari na kama hakukuwa nia ilikuwa ni mbaya unalipwa kwa nia mbaya, na kama haikukuwa na nia yoyote hutalipwa chochote. Mahali yake takuja, sehemu yake ni awali ibadat, ni sehemu ya kwanza ya ibada unataka kuanza, unataka kufanya. Kama ni udhu, kiungo ya kwanza Mwenyezi Mungu anazungumza ni gani? Uso. Maana yake sehemu ya nia utaweka nia ni wakati utatia wapi? Utaosha uso. Na nia yenyewe na ina nguzo zake. Inshallah itakuja mlango ya hii baada ya furudhu ludhu, mlango inafuata inshallah itakuja, tutakuja kubainisha nia kwa urefu. Hapa nawazungumzia tu nia kwa ufupi na kuonesha athari yake, consequence yake na gisi na affect katika ibada.
Lakini inshallah nitazungumza kwa upana wakati ya mlango wake itafika, na mifano zake zitakuja nyingi na kuonesha athari yake jinsi zinakuwa na athiri ndani ya societe ya communauté. Mfano tu mdogo hapa, zamani wazee walikuwa wakati ya Ramadhani, wakati ya swala, unasikia usalli fardhu salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala. Nafikiri musha tembea tembea baadhi ya mainchi, baadhi ya vijiji, sawa, hata tarawih ili, okay, faida yake ilikuwa nini? Ule mama anajua, ule mama anahifadhi na anajua kama sehemu yake ni wapi, ni moyoni. Ye pale anakusudia nini? Imamu anakusudia kwanza akumbushe watu, kwa kuwa nia ni kitu sensible, ikumbushe kwanza kila mtu atie nia. Na ni kweli wewe kama imamu anaweka nia, sina wewe mwenyewe unakumbuka kuweka nia. Sawa. Kisha hivyo hivyo, mbali na hapo, ilikuwa ikifundisha watu. Leo tuna katika miji, dunia, teknolojia, watu gisi wanaenda na dunia, hakuna mtu iko na wakati ya kusoma dini, hakuna misikiti wazi. Angalia kama saizi watu wangapi wako msikitini, wangapi wako nje, wangapi wako manyumbani, wangapi wako kwenye matelevizio. Mtoto kama huyu akasikia imamu anaikariri, watoto wanashika haraka. Watoto, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana wazazi wawe wakisukuma watoto misikitini. Kuwe darsa, hakuna darsa. Hakikisha mtoto wako humfundishe mambo mengi, wewe mwenyewe huna elimu nyingi, lakini hakikisha mbele ya Mwenyezi Mungu mtoto wako unamsukuma msikitini. Ile kwa njo jukumu moja ukwe nayo, utaambia Mwenyezi Mungu, wallahi mimi sikuwa na elimu, lakini mimi mtoto wangu ndogo nilimfundisha kumzoesha msikitini. Wallahi msikitini hata toka bure, hata kama hakuna darasa, hata toka bure. Hii ni sehemu tukufu, ni sehemu tukufu. Kuna mambo mengi wa malaika kwanza hapa walishatoenea. Kuna mambo, kuna elimu mbili, kuna elimu dhahir, kuna elimu ya dhahiri ndio tunazungumza hapa, na kuna elimu miladun, kuna elimu yenye Mwenyezi Mungu anafundisha watu ye mwenyewe direct. Yaani njoo utakuta elimu watoto wadogo atasikia jambo tu moja depo alisikiaka mpaka uzeeni inabaki kwenye kichwa, na wanashika maraka sana. Min bab shay bi shay yudhkaru, yani ikitokea jambo ya fulani ya faida uzungumzie hapo hapo, hata kama si mlango wake, kwa kuwa huenda fursa haitapatikana ya pili ya kuja kuizungumzia, au wenyewe waliohudhuria hawatakuwa na ile fursa kuja kuipata ile faida. Kisha nguzo ya pili, ya kwanza nia, ya pili ni kuosha. Ni kuosha nini? Ni kuosha uso. Uso ni nini? Sumia wajh ni kitu yenye iko mbele, yenye kutizama mbele, ndio inaitwa uso. Sawa. Sasa na uso wenyewe ni nini katika mwili wetu? Ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu inabainisha, inafafanua kila kitu kwa detail. Tusibaki kuwa wajinga. Na ni elimu, na hakuna dini yoyote inafafanua detail ya kila kitu kama dini ya Uislamu. Hakuna. Uso ikazungumziwa katika sheria, inaitwa uso ni kwenye naanzia nywele mpaka kwenye kidevu kwa urefu, na kwenye naanzia sikio hadi kwenye sikio, sikio ya pili. Sasa hii surface yote gisi, donc kwa urefu na kwa upana, hii surface yote kazungurusha hivyo, ndio inaitwa uso. Kwa nini tunafafanua hivi? Tunafafanua hivi kwa kuwa mtu asiende kushika uso akaosha tu hapa, akachukua maji akaosha hivi. Inaweza katokea, maji katokea, yaweza katokea mtu kachukua maji kaosha zake hivi. Sasa ushaosha uso, nishaosha uso, lakini kisheria hajaosha uso. Maana yake yamaanisha unaposha uso hakikisha maji inaenea sehemu yote ya uso, inafika kuanzia kwenye nywele naanzia mpaka kwenye nywele kidevu, na kuanzia sikio mpaka sikio. Ile surface yote hakikisha maji ilifika. Ukitaka kuhakikisha sema uso nzima ulioshwa, lazima uzidishe. Ndio utakuta inaingia kwenye suna, tutarudi kwenye suna, inabidi uongeze parti. Katika wanachuoni wanasema ma la yatimu bihi alwajibu ila bihi fahuwa alwajib. Kitu yenye haikamilishe wajibu, kitu yenye inakamilisha wajibu, njo ile wajibu ikamilike, nayo inakuwa ni wajibu. Maana yake sasa utakuta suna nywele zinaanzia ni hapa, lakini wewe ongeza maji ifike hapa. Wakati ya kuosha hakikisha maji inaanzia ndani ya nywele kidogo.
Maanake pale uso iko confirme, iko confirme, hauna wasiwasi, maanake uso ilioshwa. Kwenye kitabu anasema nguzo ya tatu na kuosha mikono yenu hadi kwenye mafundo ya mikono. Fundo ya mikono, ndugu zangu Waislamu, ni wapi? Mkono inakusudia hapa ni kuosha kuanzia vidole ya mikono hadi kud. Sasa natakana kuosha hii mkono mpaka hapa. Lakini sasa tunazungumza, utahakikisha vipi kama hapa njoo mwisho wa hii kude? Lazima ongeze parti ya suna. Suna ni kuzidisha, inaitwa tahjil. Tahjil maana yake unazidisha kidogo zaidi ile obligatoire. Obligatoire Mwenyezi Mungu anasema hapa, wewe kuzidisha kidogo hapa, maana yake inakuwa confirmer ile obligatoire iko ndani, hauna wasiwasi tena ya ile ibada yako. Unaona, suna zilikuja kukomplete. Suna huwa ina complete ile obligatoire ili ile obligatoire ikuwe renforcer na nini? Ikuwe renforcer na ile sunna. Nguzo ya ine, mwenye kitabu anasema napanguzeni vichwa vyenu. Za kupanguza kichwa, madhehebu ya Imam Shafi, hata baadhi za nywele tu, hata nywele kidogo tu, panguza tamaji kidogo tu tosha. Kuna madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, uzo lazima upanguze kichwa, robo ya kichwa. Madhehebu ya Imam Malik, kupanguza kichwa kizima. Kwa Imam Shafi ni kupanguza nini? Walao nywele kidogo, hao hata nywele ndogo tu, hata nywele, lakini ile nywele sharti yake kwa juu ya kichwa. Sasa kichwa iwe na nywele isiwe na nywele, lazima upanguze wapi? Juu ya kichwa. Sasa inatakikana hizo nywele ziwe ni juu, sio zisha kwa hapa ukapanguzia zako hapa. Hapana, lazima ziwe juu ya kichwa. Ya tano ni kuosha miguu. Nguzo ya baadhi ya kichwa ni kuosha mguu. Kuosha miguu nayo ni kama hivyo hivyo mikono, utaanzia wapi? Itakuja kwenye sunna inshallah. Mwenyezi Mungu aliyasema ila al-ka'baini, maana yake utaanzia kuosha kwa vidole, unakuja mpaka wapi? Kwenye vifundo ya miguu. Sasa hapa ikiwa kama mtu tunazungumzia, ikiwa mtu hana mkono, mtu alimkata mkono, atosha vipi? Utaosha ile kipande ya mkono iliyobaki. O, mtu alimkata mkono lakini alimkatia mkono kwenye kude. Okay, kude ingali trace kidogo, utaosha ile trace kidogo ya kude ingali inaonekana. Nani utazidisha kidogo. Okay, walimkata mkono lakini walimkatia mkono juu ya hapa juu kwenye hapa kwenye biceps mnaita sio? Hapa walimkatia hapa. Yeye kwake ile obligatoire inapotea, haiko obligatoire tena kwake. Hivyo hivyo kwenye mguu, walimkata mguu lakini walimkatia kwenye fundo ya miguu. Wakamfuatia, ataosha ile partie tabaki, lazima aoshe. Na ile partie yenye ilikatiwa si lazima juu haikuna. Lakini mguu walimkata hapa juu, hii inaanguka, haiko tena obligatoire. Haitakuwa tena obligatoire. Sawa. Hiyo ni ya tano. Na ya mwisho ni taratibu. Taratibu ndio tulizungumzia ordre ya hii jinsi inatakikana ordre jinsi inatakikana kushika udhu. Unaanza na nia, unaosha uso, unaosha mikono, unapanguza kichwa, unaosha miguu, njo ile ndio inaitwa ile ordre, haiko kitendo ya kutenda. Sawa. Nguzo ni sita, ine ni ya vitendo, moja ni ya roho, ni ya ndani ya roho, na moja ni ya kitu inaitwa maanawia. Kabla tujaanza sunna, tutakuja kudevelope zaidi. Naona na wakati wetu inaisha. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.